Tuendelee mbele ambapo hofu imewagubika wakazi wa eneo la Ilchamus katika kaunti ya Baringo Kusini baada ya watu 10 kuripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa usioeleweka katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Hii ni baada ya mwanafunzi wa darasa la 4 kuwa wa punde zaidi kufariki baada ya kuugua kwa saa chache tu. Miongoni mwa dalili za ugonjwa huo ni kichwa kuuma na joto jingi mwilini, wakazi wakitaka maafisa wa afya kufanya uchunguzi. Juma lililopita takriban watu watatu walizikwa katika kijiji hicho wakiwa na dalili sawa na hizo. Japo kuna hofu kwa huenda mvua inaonyesha eneo hilo imesababisha hali hii, mkurugenzi wa afya eneo hilo la Ilchamus amewashauri wenyeji kufika hospitalini haraka iwezekanavyo ili kupokea matibabu.
Mama mwenye ako na watoto 8 akaanza kuanguka. Kuanguka hapo tukapima damu, tukaona ako na malaria mingi, akaanza kupiga nduru, maanake hiyo malaria ilikuwa inaanza already kuingia ubongo, yani cerebral malaria.
Madaktari kutoka kaunti yetu ya Baringo na Wizara ya Afya wafika hapa haraka iwezekanavyo wachunguze ugonjwa ambaye inaendelea hapa.
We are seeing a bit of patients with malaria, although it's nothing uncommon. This area has a lot of malaria and we are used to treating it successfully at that.